SHAMATA ameyasema hayo huko katika ukumbi wa chuo cha Amali vitongoji Chake Chake katika hafla ya uzinduzi wa vitabu vipya vya madarasa ya msingi ambazo vinakwenda sambamba na mtaala mpya wa elimu ya maandalizi na msingi Zanzibar. Amesema serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imekuwa ikiendelea kuimarisha mazingira ya kufundisha na kujifunza kwa kujenga miundombinu ya kisasa, kutoa vitabu na vifaa mbalimbali mashuleni.
Kwamba sicho bora, lakini ukiangalia kwenye level ya sekondari wanafanya bara mitihani na visiwa wanafanya bara, division 1 zinapatikana Zanzibar na bara zinapatikana. Tukija katika mambo mengine, kwa wanafunzi wakienda vyuo, kwenye vyuo mbalimbali wanaoshiriki, tungeambiwa kwamba wale Wazanzibari wamedrop wote kwa sababu mtaala wao hauko vizuri, lakini ukenda kila fani tunakwenda tunakimbia wote. Sasa nadhani haya jamani, niseme wazi kwamba tufikeni wakati walimu mtusaidie, wale ambao hatuelewi mtueleweshe. Kazi ya walimu ni kuwaelewesha watu, kuwaelimisha watu, kuwalea watu. Kwa hiyo wale ambao hawaelewi tueleweshe. Mimi mwalimu, kabla sijaenda kwenye zoezi lenyewe, naomba haya niyaseme.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Mohamed Nasor Salim, amesema vitabu hivyo vitasambazwa skuli zote mijini na vijijini ili viweze kutumika.
Kuja tarehe 26 mwezi uliopita, Mheshimiwa Waziri mwenzako mwenye dhamana ya elimu alifanya hiyo kazi, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukujalia wewe waziri wa kilimo ukaja ukaifanya kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Mheshimiwa, vile ni vitabu vipya na vimekwenda kwa mujibu wa mtaala wetu na kwa mujibu wa standard za watoto wetu.
Hafla hiyo ya ugawaji wa vitabu iliwashirikisha maafisa elimu mikoa na wilaya, walimu wakuu wa skuli za serikali na binafsi na wanafunzi wa skuli za msingi kutoka skuli mbalimbali za Pemba. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.